Kange choneka siba msanii wa wilaya ya Rungwe ujole kukujobesia butunguru ni photocopy eba mbabole sianarori. Ukiandika ndio ndio Tulia, ukiandika hapana hapana mwingine. Eba koreka twandi kujobesia butunguru pa wilaya ya Rungwe mmenye kuna mazengwe, kuna migogoro, washinde tena walegee. Tulia amefanya mengi, amefanya mengi kwa ajili ya tamasha hili, ndo mfadhili mwenyewe. Hata kama na wafadhili anawajua wenyewe, wengine wanaingilia hawajui Kiingereza, hawajui kusema, hawana wafadhili, wataishiwa kunawa. Tuambie pole, tuambie pole. Hata kama serikali yetu imemtuma Tulia ukafanya kazi kwa ajili ya utamaduni wa asili, alipochomoza setano kwa mwisho kwa kwanda Kangere. Hongera Tulia, hongera Tulia kwa kazi unaifanya, ni kazi ngumu, wengine wanaitamani leo bakabagera baba bakamanya kusoma, bakamanya dira, bakamanya mwelekeo. Lero bikuja bisya butunguru kunyuma huko sawa numpepe kwa Simba kukabagera kukugoge dola mino kwaga kikugoga. Mheshimiwa Tulia, naibu wetu, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umefanya mambo mengi, hata Mbeya tumesikia, hata wilaya zingine tumesikia, hata mikoa mingine tumesikia. Umefanya mambo mengi, wengine wana wivu.
Rudi kidogo kwenye spika, sogea nyuma kwenye spika hiyo, usisogee sana kwenye spika. Endelea.
Sasa nataka niwaambie ndugu zangu wa wilaya ya Rungwe pamoja na mikoa mbalimbali, serikali yuko madarakani imefanya mambo mengi ikiwemo barabara kuunganisha mikoa na mikoa. Anayezungumza kwamba Tanzania haijafanya kazi au serikali yuko madarakani haijafanya kazi, huyo kama ni shetani wa mwisho wa kwanza ameshazeeka. Niwaambie Watanzania, niwaambie wananchi wa Rungwe, niwaambie wananchi wa Mbeya, Tanzania imefanya kazi, serikali yuko madarakani imenunua ndege 11 kwa ajili ya watalii ili tupate faida. Mwingine anasema hajafanya kitu, ujue kwamba huyu hajui, hana macho, hana masikio. Kwanza nimwambie asikii vizuri, hata vyombo vya habari hasikii. Magufuli Dokta Mheshimiwa amefanya kazi, barabara zimetengenezwa, umeme umekuja, hata wale usipofika kesho, kesho kutwa utafika. Niwaambie ndugu zangu, niwaambie ndugu zangu, kwa mfano kuna reli zimetengenezwa, kuna barabara zimetengenezwa, kuna reli zimetengenezwa. Tena amezungumza akasema kila kata kiwepo ni kituo cha afya. Mwingine anasema sisi haijafanya kitu, serikali yuko madarakani haijafanya kitu. Ujue kama ni shetani wa mwisho wa kwanza ameshazeeka. Kuna meli zimepelekwa.
Mpaka Itumbi, mwingine hajui ukuti ndikwenda bukukuko Abanyakyusa mwe Josetano kwa mwisho kwa kwanda kangere nikakumbura ukuti nikapeleka na nikukupeleka popati kuketa nikukuketa popati kusiagania hana miguu, hatembei, ababasi, hana pua, hanusi atikunusia. Nenga kujituka serikali ya kipindi hiki awamu ya tano ngutiuja tundeke Josetano kwa mwisho ogwakwanda kangere ebakubolile endege yikoligwe kwa Afrika Kusini baba bashangiliaga batigirori bakomoe ngimba tukikomoa jijoswe tukikomoa jijoswe kononga jakutegwegwe yindwere ukuti usetano tundase afwe abuke kubusyuka situsonge mbele na maendeleo. Wanasema Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda. Bagumwe abasomi bingi kange bamanyire wamesoma ukuti ajira hakuna, serikali haitaki kuajiri. Ina maana viwanda vinaokuja, mwingine atakuwa mkurugenzi, mwingine atakuwa meneja, ajira zikupatikana mumo. Na sisi wafanya kazi au wakulima tukulima fijo mazao ya biashara, ukuti tupate biashara tuvuke mburasha. Ojokuja wesiabutongolo sambi mwe sambi mwe ukuti jikawamba na jimbo amani, upendo na utulivu kwa ajili ya Tanzania hii iliyolewa na Nyerere. Lemba sume mwe wa Tanzania mwe Barugwe isatuje pamupene egwegweje tupo Magufuli abobe mbombo mafisadi wamenywea, mafisadi wamenywea waliokuwa naiba mali ya umma. Kwa mfano madini gibigwaga agagire atwere mu Tanzania baba balibire vyeja vya ijoro fijo agatwere ukufuma kwa Kenya tupokile tutile ndagatata ndagatata ujilingo kukanika joseta kwa mwisho kwa kwenda kangere isi kubabura siandarori ujilinga kani radio atikusoma magazeti tumpe pole tena pole inaruka kwa na afiwa najali muda the time is money.
Jichambue.
Okay, UMC.